Ndugu waalikwa, wote mnafahamu juu ya umuhimu wa sekta ya kilimo katika uchumi na mnafahamu ili kilimo kiwe chenye tija lazima tuimarishe masoko, tuongeze thamani ya mazao na tuhakikishe wakulima wanapata bei nzuri. Kwa msingi huo, huwezi kuondoa umuhimu wa mfumo wa stakabadhi ya ghala. Leo tuna mafanikio ya kutia moyo. Kwa mwaka uliopita pekee, na hapa mkurugenzi mtendaji amesema bango, wakulima walinufaika na mfumo wa stakabadhi ya ghala, idadi yake imeongezeka kwa kiasi kikubwa na wameendelea kuongezeka ukilinganisha na vipindi vya nyuma, ongezeko linaloonyesha imani ya wakulima katika mfumo huu na nguvu ya mageuzi tunayofanya katika biashara. Vile vile, kiasi cha mazao kilichopita katika mfumo huu kimeongezeka kwa kasi ya kihistoria kwa idadi ya mazao yaliyowekwa kwenye mfumo. Ongezeko hili halionyeshi tu uzalishaji mzuri, bali linathibitisha kupungua kwa upotevu wa mazao baada ya mavuno na ongezeko la ubora wa mazao yetu kwenye soko la kimataifa. Kupitia mfumo huu, kipato cha wakulima wetu kimepanda kwa kiwango kikubwa. Haya ni mabadiliko makubwa na yanayogusa moja kwa moja maisha ya wananchi wetu hususan vijijini na kuimarisha uchumi wa kaya. Sambamba na hilo, mapato ya serikali za mitaa kama ambavyo ilisemwa hapo awali kupitia ushuru na ada za mazao yameongezeka, na sisi wanasiasa waga tunahesabu kupitia kwenye kuchangia uboreshaji wa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, maji na miundombinu hususan vijijini na kuzipa nguvu zaidi, na yote ni kutokana na mfumo mzuri wenye ubora. Hakika haya si mafanikio madogo. Haya ni matokeo ya usimamizi madhubuti, ushirikiano wa taasisi zilizo chini ya wizara yetu na taasisi nyingine zilizo chini ya wizara nyingine ikiwemo kilimo ambao ni washirika wetu wakuu pamoja na wizara nyingine pia. Lakini pia haya ni matunda ya uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni bidii za wakulima wetu. Mfumo wa stakabadhi ya ghala umeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo na bila shaka ndiyo njia sahihi ya kutupeleka kwenye uchumi wa kati wa juu na hatimaye uchumi shindani kama ilivyoelezwa kwenye dira ya 2050. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nirudi kwenye dhima kuu ya kwa nini tumekusanyika hapa leo. Tukio la leo ni muhimu la uzinduzi wa bodi mpya ya wakurugenzi ya usimamizi ya stakabadhi ya ghala WRB, chombo chenye dhamana ya kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa biashara ya mazao nchini, lakini kupitia teknolojia ya kisasa. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo wa kipekee katika kujenga uchumi shindani uliojengwa juu ya viwanda na biashara zenye kuleta tija kwenye sekta ya kilimo. Ili kufikia malengo hayo, tuna wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa masoko ya uhakika, kuongeza thamani ya mazao na kuboresha mifumo ya biashara inayowezesha uwazi, uaminifu na ushindani kwa maslahi ya mkulima na taifa kwa ujumla. Uzinduzi wa bodi hii leo unakuja wakati mwafaka kabisa, wakati ambapo dunia inahama kwenda kwenye uchumi wa kidijitali na kulazimisha biashara ya mazao ienende kwa mabadiliko hayo. Ninafahamu kwa kipindi kilichopita bodi kwa kushirikiana na wadau wengine mmeleta mageuzi makubwa katika biashara ya mazao na mmesema hapa mafanikio ikiwemo upatikanaji wa mikopo kupitia stakabadhi ambapo imepunguza utegemezi wa wakulima kwa madalali na mikopo isiyo rasmi yenye riba kubwa. Lakini mmezungumza kuhusu ongezeko la maghala yaliyosajiliwa kama ambavyo mlitueleza hapa, lakini vile vile mmezungumza namna ambavyo tumeimarisha mapato ya serikali, lakini vile vile mmezungumza namna ambavyo mmeanza kuhusisha mifumo ya kidijitali katika ufanyaji wenu wa kazi, lakini vile vile mmetueleza namna ambavyo mapato ya wakulima na kiasi cha mazao kinachopita katika mfumo wa stakabadhi namna vimeongezeka. Ndugu zangu, kwa kuzingatia mafanikio hayo, kwa kipindi cha miaka 5 hii iliyopita, bodi hii inayoundwa leo ina kazi mahususi ya kuhakikisha mfumo wa stakabadhi ya ghala unaendelea kuwa na umuhimu mkubwa katika uchumi wa taifa letu na lazima uchangie kwa asilimia kubwa katika kuendelea kuleta mageuzi katika biashara ya mazao ya kimkakati, lakini vile vile lazima uunganishe sekta ya kilimo, biashara, fedha na viwanda kama mhimili mmoja wa kitaifa wa maendeleo. Matarajio yetu sisi, tumepitia takwimu na tumeona ukuaji wa uzalishaji katika mazao ya kimkakati yanayopita katika stakabadhi ya ghala, ongezeko ambalo linatokana na afua mbalimbali serikali zinazotoa kwa wakulima. Na kwa hiyo ni matarajio yetu kuona bodi inasimamia kuongeza zaidi ya mara mbili kiwango cha mazao yanayopita kwenye mfumo katika miaka hii mitano inayokuja. Lakini ni matarajio yetu pia kuhakikisha wakulima wanapata mikopo kwa wingi zaidi na kwa gharama nafuu, kwa sababu uzalishaji unaongezeka, tunategemea kuona umarudufu na umadhubutu wa mikopo hiyo. Lakini vile vile tunategemea kuona upanuzi wa mifumo ya TEHAMA kufikia katika kila ghala nchini, lakini vile vile kuimarisha na kuongeza mashirikiano mazuri baina ya mabenki, bima na masoko ya bidhaa, lakini vile vile kupambana kikamilifu na mianya ya rushwa, udanganyifu na upotevu wa mapato. Kwa mkazo mkubwa, serikali haihitaji taarifa za juhudi, bali taarifa za matokeo chanya. Tunataka kila mara tusherehekee matokeo na sio kusherehekea taarifa za hatua za mchakato. Tunapenda kuona matokeo. Ndugu zangu, haya yote niliyosema ni lazima yazingatie kikamilifu Dira ya Maendeleo ya 2050 ambayo kama nilivyosema hapo awali inalenga kujenga uchumi wa viwanda wenye msingi wa uzalishaji wa ndani, usimamizi wa kidijitali na uwezo wa wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Sasa, katika kipindi hiki tunategemea kuona namna mifumo inaboresha ufanisi wa sekta ndogo nyingine ikiwemo viwanda bila kuathiri kipato cha mkulima. Tunataka kuona mfumo ukitoa fursa na unahakikisha upatikanaji wa malighafi bora kwa viwanda vyetu wetu, na mnafahamu namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyojidhatiti kwenye kujenga viwanda ili kupunguza kuuza bidhaa ghafi, na kwa hiyo badala ya watendaji kuleta vikwazo tunataka mtupe suluhisho. Mara nyingi watu wakianza kusema tunataka mifumo hii ichangie kwenye kuleta malighafi kwenye viwanda, wanasema mfumo hauruhusu. Kwa hiyo vinatanguliaga vikwazo kwanza kabla ya masuluhisho. Kwa hiyo tunawaambia mapema kabisa hatutakubali vikwazo, tutataka masuluhisho, mifumo isomane, tuwefanye kazi kwa pamoja ili taasisi moja ikaboreshe sekta ndogo nyingine. Kwa hiyo tunawasisitiza, badala ya kutafuta mianya ya kunufaisha wachache, tunataka mzibe mianya na kuhakikisha maamuzi yote yatakayofanyika ni yale yanayoendana na dira tulionayo, mkatafute suluhu njema na sio kubeba vikwazo. Aidha, kwa sababu sisi serikali tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030. Ilani hii imeweka kipaumbele katika kuimarisha ushirika, kuongeza thamani ya mazao na kujenga masoko yenye uwazi. Tunawaomba mwendeshe mifumo hii kwa ukaribu kupitia vyama vya ushirika, unaongeza ushindani wa soko na unawapa wakulima uwezo wa kuuza mazao yao kwa bei ya ushindani kupitia minada. Nafahamu wapo wanaona mfumo wa ushirika labda unalega kwenye baadhi ya mikoa. Tunataka tuhakikishie sisi wa viwanda na biashara na kwa kushirikiana na wenzetu wa kilimo tutaweka mifumo thabiti kulinda ushirika. Kama kuna mapungufu, kazi yenu ni kuhakikisha tunaimarisha na sio kuleta na kuhamasisha mifumo mingine inayokinzana na kuleta ushindani kwa ushirika. Hatutakubaliana na tutakubaliana sisi pamoja na kilimo namna ya kuenenda ili yote mawili yaweze kufanya kazi, lakini huku tukilinda zaidi ushirika, kwa sababu tumekubaliana dira ya 2050 na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba biashara ni lazima ipitie ushirika. Sasa pamoja na hayo, kwa bodi hii mpya ninapenda kusisitiza mambo mengine manne kama ifuatavyo. La kwanza, uadilifu na uwazi. Mfumo ambao mnatumia ninawaomba uwe chachu ya kuondoa mianya, hususan mifumo ya kidijitali.
Ikawe chachu ya kuondoa mianya ya rushwa, ulaghai na kuathiriwa kwa bei kiholela. Lakini la pili, ushirikishwaji. Hakikisheni wakulima wakubwa na wadogo, wafanyabiashara, vijana na wanawake wanapata nafasi ya kunufaika moja kwa moja. La tatu, ubunifu. Hakikisheni mnaendelea kuboresha mfumo, kuendelea kuboresha kuwa rafiki kwa watumiaji na kuwezesha kukua kadri mahitaji yanavyoongezeka. Uhusiano na soko la kimataifa. Bodi iwe daraja la kufungua masoko mapya ya kimataifa kwa mazao yetu kupitia taarifa na takwimu zinazotambulika kimataifa. Ni matarajio yetu kama serikali kwamba bodi hii itaimarisha uaminifu wa mfumo na kuhimiza matumizi ya teknolojia katika kuboresha mnyororo wa thamani ya mazao yetu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria yetu, muundo wa bodi huu unajumuisha kadri ambavyo Bangu halituambia hapo awali, na mimi nimeona uwakilishi hapa na nimejiridhisha kwamba uwakilishi umekamilika. Aidha, nataka niwasisitize wajumbe wa bodi kwamba sisi kama serikali tunawapa dhamana kubwa ya kusimamia rasilimali zetu, masoko yetu na imani ya wakulima wa taifa hili. Mafanikio yenu yatategemea vitu viwili vikuu: mashirikiano thabiti na weledi wa hali ya juu. Katika mashirikiano, ninawataka mfanye kazi kama timu moja. Tunawataka kutoa taarifa kwa uwazi na kwa wakati, msikilize na kutoa michango ya kitaalamu yenye tija, na mwepuke migawanyiko ya maslahi binafsi na ya taasisi, kwani bodi inayoungana huamua kwa haraka, husimamia kwa ufanisi na hutoa matokeo yanayoonekana. Pili, katika upande wa uweledi, nawasisitiza muisimamie bodi hii kwa viwango vya kitaifa na kimataifa katika uadilifu, uwajibikaji, nidhamu ya fedha na uamuzi unaotegemea takwimu na ushahidi. Hakuna nafasi ya upendeleo, uvivu wa maamuzi au kusitasita inapohitajika kuchukua hatua. Serikali itaheshimu michango yenu, lakini pia tutapima matokeo yenu. Hivyo tunawasihi mfanye kazi kama bodi ya utekelezaji na si bodi ya jina, kama bodi ya kazi na si bodi ya malalamiko, na kama bodi ya matokeo na sio bodi ya ahadi. Na sasa kwa sababu mpo chini ya mwenyekiti wenu bora kabisa Profesa Geraldine Rashel, mimi naamini matumaini yetu haya yatatekelezeka kwa kadri ya matarajio ambayo tunayo. Sasa baada ya kusema haya yote, naomba sasa mridhie na napenda kutangaza rasmi kwamba Bodi ya Wakurugenzi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala WRRB nimeizindua rasmi leo.